Huyu ni nani?
Huyu. Ah.
Shikamoo. Kama mali kaitumia mwenyewe nyumbani kwenu. Eti shikamoo mama mkwe. Yaani unanichukulia mpenzi wangu hapo unaniambia shikamoo mama mkwe. Ndio unapenda raha. Eh. Ndio lakini sio sio kanigonga mimi. Hebu tuulizane basi. Niambie udugu wangu. Shoga yangu wewe unapenda raha.
Sasa nisipopenda la nipende nini shoga yangu? Maisha yenyewe ndo haya.
Shoga yangu tunaenda mbali. Maana yake tunasema mambo ya mtandao. Udugu wangu mimi nimekuja kuchukua ule mzigo. Siza vile hela na wewe mchezo.
Hivi wewe unajitambua kabisa. Hujaleta hela siku ngapi? Eh? Majina mangapi yamepita hujaleta hela? Leo yote nimekuja kuchukua mzigo. Mimi siwezi kuchukua hela na wewe wenzio hujawachangia.
Shoga yangu hayo majina matatu kwa mzigo wangu wa milioni 1 useme unipi? Yaani shoga yangu yani ndo unanifanyia hivyo kwa ajili ya hela. Eh? Hapo unanipa mzigo wangu, hapa nimekuja kufuata mzigo wangu. Kwa ajili ya majina matatu tu ndio ushindwe kunipa hela.
Sasa nikwambie kitu. Kama umezoea kuwatapeli wengine hao hao. Lakini mimi hela yako siwezi kukupa mpaka utakaofanyaje, utakavyowalipia wenzio. Wewe wenzio watatu hujawalipia. Alafu mwisho wa siku nataka hela yako upate kirahisi tu. Wale ambao hujawatolea nao mpaka sasa hawajaleta. Mimi hiyo hela naitoaje? Wewe unataka milioni 1 yote majina yako yote yatimie. Mimi hiyo milioni naitoa wapi?
Alafu ujue mtu hatimizi milioni 1 bila yangu mimi kutimiza haya majina matatu. Sijui unanielewa. Ina maana mimi nilipoingia majina matatu mtu anachukua milioni yake moja kwa ajili yangu mimi nimeingia mengi.
Basi ndio hivyo.
Mbona wengine wameshindwa baba mawili mawili na wameacha, lakini mimi nikajieleza hayo matatu. Unashindwa kunipa mimi udugu wako kwa vile mjomba wangu anaenda kuoa.
Sikiliza kwanza nikwambie. Mambo ya hela na udugu hapa havihusiani. Si unanielewa? Hela ni hela na udugu ni udugu. Si unanielewa? Udugu una nafasi yake, hela ina nafasi yake. Hizi hela sio za kwangu. Usitake kuniponza kabisa. Sawa, yaani umtani kauona mchungu. Wewe mwenyewe watu nawafahamu. Wakija hapa mimi hapa patoshi. Naomba tu naenda katafute hela zangu, ukileta mimi nakupa mzigo wako.
Basi shoga yangu nayo usiongee sana, wakasikia hadi majirani mo pembeni.
Ndio hivyo.
Kwa nini haya majina matatu ndio unaifanya mimi mpaka unanibania hela yangu nisiipate?
Naomba nisikize nikwambie. Mimi nimekwambia hela yako nitakupa endapo utaleta hela zako. Hela ambazo unadaiwa za watu hao watatu. Umepitisha watu watatu. Maanake kama kwako hali ngumu na wenzio hali ngumu. Sio wewe utake eti ya kwako iende hivi, wenzio hujawapa. Wewe hiyo milioni 1 utaipataje bila kuwakamilishia wenzio?
Basi shoga yangu unaona angeenda kisikonoa kwa amesimama. Basi shoga yangu mimi nitaleta hayo majina matatu.
Unajulikana, ndio maana unaogopa, unashusha sauti. Ongea kwa nguvu.
Sio kuogopa, nimuogope nani? Hamna na hata nyawa kunitisha hata mmoja. Wewe mwenyewe unanijua varanda yangu nikilianza.
Bingwa wa mikopo, tunakujua vizuri.
Ho. Basi shoga yangu mimi nitakuletea majina matatu nawe fanya mpango.
Nimekuelewa, lakini ndio ulete hizo hela. Ukishaleta hizo hela tu, mimi nakukabidhi mzigo wako.
Mimi ndo nakukubalia hapo, usijali.
Sina hata baya.
Baadaye tu yani jioni tu mzigo unapelekewa. Na tena, Mungu wangu mwili jamani. Sasa
Soko mwili huu shoga yangu. Kaa tembo.
basi na wewe nawe. Ah.
Cheki. Hatari.
Tumekuita hapa kwa sababu toka tulipopanga mpango wa mahari ni muda mrefu sasa. Hatujui ni kwa nini umekaa kimya. Eh? Maana umeweka barua ya uchumba hapa ndio inatuzuia na sisi pia kufanya maamuzi yetu. Ni wengi wanaokuja kumposa huyu binti, nashindwa kupokea barua za watu wengine. Eh? Umesema 500,000 unaweza kutoa haraka. Sasa imekuwaje mpaka leo? Hmm? Maana tunashindwa kukuita mkwe kwa sababu kama mwanetu hajakukabidhi tutakuitaje mkwe? Au mume wangu unasemaje?
Ni sahihi kabisa.
Mama, kwanza nitangulize samahani kwa hili. Najua kabisa nakosea, lakini sifanyi makusudi. Ni mambo tu yameingiliana. Kule kazini bosi wangu mikasafiri, na nilipojaribu kuzungumza naye kuhusu pesa yangu, akasema kuna mambo ambayo anakamilisha, atakaporejea mzigo wangu wote atanikabidhi, na hivi ndo nipo katika harakati za kumsubiri. Lakini hivi leo nikitoka tu hapa, taenda tazungumza naye hata kwenye simu, alafu anipe ratiba kamili ya pesa yangu ananipa lini, alafu mimi nitawarejeshea majibu.
Au unataka kumharibu mwanetu aishe kukaa kwenye posa tu, mwisho wa siku hakuna ndoa, eh?
Mume wangu huyu anatakiwa apewe muda mwafaka, kwa sababu bila muda, angalia juzi tumepoteza mtu wa milioni, yeye wa 500,000 tu bado anapoteza muda hapa. Eh?
Wewe kijana, naomba unisikize kwa umakini. Anayezungumza mama hapa ni ya ukweli. Habari za kazini kwako sisi hapa hatuzitaki. Mnanielewa? Habari za kazini kwako sisi hapa hatuzitaki. Tulikwambia mara ya kwanza 500,000. Tukakuuliza, je, 500,000 hii ni nyingi? Ukasema una uwezo nayo. Sasa mpaka leo hii hakuna chochote kilichofanyika. Na ulishazuia mtoto wetu asipatwe na wanaume wengine, asiolewe. Kaja milioni hapa tumemnyima kwa ajili ya huyu binti, na wewe hutaki kutoa hiyo mahari.
Mzee wangu, samahani, naomba unielewe. Kwa sababu haya mambo kidogo yanahitaji uvumilivu. Mimi naomba mnipe muda.
Kijana, naomba unisikilize. Jua la leo hili lisizame bure. Yaani likizama jua la leo hili kukicha sio wako tena huyu. Nishatoa maamuzi hayo.
Basi wazee wangu, mimi naomba niende. Naenda kushughulika na swala hilo. Jioni baada ya kuongea na bosi nitawapigia simu.
Kijana, ukumbuke maneno niliyokuambia. Uyakumbuke maneno niliyokuambia. Jua la leo lisizame bure.
Sawa mzee wangu, haina shida.
Wewe unaenda wapi? Kaa chini. Unamsindikiza nani?
Nilikuwa namsindikiza bi mama.
Ashakuwa mmewe. Yaani zinaingia huku natoka na huku. Tunadai mahari hajaleta. Wewe unasindikiza ni mume. Nani kukabidhi kwa mume wako huyo? Wewe
Jiangalie wewe. Mpaka akamilishe hapa ndo atakuwa mmeo.
Wewe niambie mpenzi wangu, umependeza. Sasa ni nini?
Wewe bwana, hiyo hela kama hutaki kunipa, kwa kila siku unanipiga piga sound bwana.
Wewe mimi si nimekuambia baadaye nakugea mzigo wako. Eh? Mimi nakupa, wewe kuwa na amani nakupa.
Wewe unipi bwana, wewe kila siku unaniambia unanipa unanipa. Basi tushikane shikane. Wewe hiyo milioni 1 hiyo ni hela ndogo sana. Yaani kama kweli unanipenda, milioni 1 ni hela ndogo sana. Lakini wewe unataka tuanze kusumbuana. Wewe kama unataka kunipa hiyo hela wewe nipe. Kama hutaki basi tuachane mimi na wewe. Kuna haja gani ya kuendelea kusumbuana kwa ajili ya milioni 1?
Ah, usifanye hivyo basi. Niangalie, mimi unajua nakupa baadaye yako. Milioni 1 yako. Unageuka nini sasa mpenzi wangu wewe na? Mimi tena nishinda milioni 1 ninavyokupenda ninavyokuhitaji kidogo dogo changu.
Wewe muongo.
Kweli serious? Yaani saa 12 unapata. Sasa nataka kwenda kununua iPhone.
Wewe mimi toka majuzi nakwambia bana, kuna simu nataka niichukue. Simu bonge ya simu macho matatu iPhone. Yaani ile kwenye kamera ile hasa unazungusha zungusha hadi ile simu tena iuzwe.
Basi usijali, baadaye saa 12 nitakupatia. Kuna mzigo wangu fulani naenda kuufuatilia. Milioni 1 kesh nakukabidhi mpenzi wangu.
Saa kumi na mbili uhakika?
Huu hakika mpenzi wangu nawe.
Mimi sije nikaanza kuruka ruka huko. Maana ukinizingua mimi naruka.
Hamna.
Sasa hapa hadharani tena.
Sasa unamwogopa nani? Kwani umekuwa mtoto mdogo? Eh?
Sio mambo mazuri bwana. Alafu masuala mimi ya kunivuta vuta geto kwako bana, mimi sipendi. Mambo kama haya wewe nichukue, lipia guest tumalize. Lakini mambo ya geto geto kama hivi.
Sasa wewe unamwogopa nani? Eh? Unamwogopa nani? Kwangu hata nikikupeleka wewe unamwogopa nani? Yaani wewe mimi kwangu nikikupeleka ndio unyama. Hata nikupe hela, nikupeleke tena gesi nikatoe hela wakati chumba changu mwenyewe. Alafu tena nikupeleke gesi nikatoe tena hela. Wakati yeye toa gesi inabidi nikupe wewe mpenzi wangu.
Kwani hela guest shilingi ngapi? Hata 50,000 haiishi.
Hata kama ikiwa 100,000, lakini geto ndio mambo ni moto au vipi?
Bana sikia.
Tunabilingana, unajua sikia nikwambia unaweza ukaenda gesi, mara kidogo mnapiga goti ngongo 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 ya nini sasa? Lakini ikiwa kwangu haka fresh.
Sikia sasa. Maneno asiwe mengi. Mimi nahitaji hiyo milioni 1, uhakika ni saa ngapi?
Nakwambia mpenzi wangu saa 12.
Ngoja sasa.
Kwa lazima tukumbatiane kumbatiana hapa hadharani, lakini mimi sipendi, basi mimi sina kupenda na wewe unanipenda.
Bwana nini na wewe nao unakuwa kama mtoto mdogo.
Kwa lazima tukumbatiane ndo.
Sasa unamuogopa nani? Mpenzi wangu unamuogopa nani?
Mama, tuondoke bwana.
Tuondoka wapi na wewe nawe? Ah. Basi hakuna.
Au mama wewe bwana wako huyo.
Wewe koma wewe. Huyu baba yako.
Wow. Saizi yangu kabisa. Hapo nisipoangalia mama atapita mpaka na marafiki zangu. Kweli dunia imeisha. Saizi yangu kabisa wewe. Mama,
Sasa umeona michoro kama hii tena, mimi ndo sipendi.
Amna.
sikia. Ah, anajiabisha kabisa. Sina mama.
Mpenzi wangu, nadhani haina haja ya kununa. Wewe jaribu tu kunielewa. Ni mazingira hayajakaa sawa. Kutokana na mazingira kule kazini, bosi kila nikimuelekeza ananiambia nivumilie kidogo. Kwa hiyo inakupasa nao nivumilie mpenzi wangu.
Ni kweli bi, lakini wewe hujui kama mimi hapa wazazi wangu wanao, unajua wanapitia kitu gani huko eh?
Najua naelewa unapitia katika wakati gani na wazazi wako, lakini mimi ni binadamu ujue. Naweza nikapanga hivi mambo akapanguka, naweza nikasema hivi mambo akaingiliana. Kwa hiyo mimi napojaribu kukuelekeza kitu, basi jaribu kunielewa. Alafu wale si wazazi wako, mbona mwenyewe tu unaweza ukaamudu?
Unajua sasa ni miezi 6 toka ulete hiyo barua ya uchumi. Unajua wazazi wangu ni wanagomba, afu kuna baadhi ya watu wanaleta mahari. Kwa hiyo wao kuwaelewa wao so, yani sijui hata nikueleze vipi.
Sawa, lakini bosi unanipenda mimi.
Ni kweli
Sasa wanaoleta mahari, sijui wanaleta barua. Wewe mwambie babako na mamako kwamba au mimi siwataki, mimi nampenda B, mimi nipo tayari kumsubiria B hata kama ni kwa muda gani mpaka atakapokuwa sawa. Ina maana ukizungumza hivyo wao hawataweza kukulazimisha kuolewa na mtu ambaye umpendi, lakini ukionyesha kulegeza ndo basi, yani mimi ndo siwezi tena kuwa na wewe. Lakini ukiweka mikazo aka, mbona kila kitu fresh na
unaongea kaa kazi rahisi vile kukaa na wazazi kuwaelewesha kila siku.
basi sawa. Mimi sitaki niendelee kukuletea vurugu mechi na wazazi wako. Wewe nipe kama siku 2 hivi, nitaongea na bosi wangu vizuri. Inabidi sasa bosi nitafute gia kumuingilia japo aweze kunielewa, ili tu niweze kukuridhisha mpenzi wangu na uweze kufurahi.
Inabidi ufanye hivyo ili wazazi tuwaridhishe pia.
Baby, uliniambia unahitaji hela milioni 1. Ukanunulie nini? Simu. Hela mimi nimeshaipata. Hii hapa. Naomba leo leo kanunue simu. Nimeshindwa kuchukua shilingi 10 nyekundu kwa ajili yako jinsi ninavyokupenda. Nikabidhi mzigo ukanunulie simu.
Kwa milioni 1 leo nimeipata.
Ndiyo, ukitaka hakikisha.
Wow.
Wow, mwa. Sasa wale wako ni saliti.
Ngoja nihesabu kwanza. Kibunda kibunda.
Mimi sichekeshi. Ovyo sasa hivi unanikumbatia.
Nimefurahi.
Ila mara kwanza ulikuwa unanikatalia pale.
Sasa hapo umeona? Hapa lazima tutaenda sawa. Yaani piga ua leo lazima nikufurahishe. Yaani leo utaenjoy.
Sasa sikiliza. Nimekupa mzigo wangu. Kunizingua sihitaji. Nimekupa mzigo sasa hivi kazi kazi. Nikikuhitaji geto kwangu unakuja.
Asa mpenzi, kwanza hapo mimi na kitu gani cha kukuzingua wewe jamani?
Uona, usiona pale ulikuwa umeanza kukasirika, mara mimi nataka tuachane sijui nini nini, fanyeje fanyeje. Mzigo huo.
Yale alikuwa mashauzi tu kidogo najishaua. Si unajua tena kile ukiwa unahudumiwa kidogo najishaua.
Unajishaua wewe. Sasa. Poa basi fanya hivyo.
Baadaye basi.
Mimi ngoja hapo nikachukua hilo tambo, niweke mazingira yangu sawa. Yaani kabla hujanipigia simu, mimi geto natokea.
Sasa ole wako, nitakuvuta mashavu yako haya.
Leo humu tu humu.
Twende basi na wewe nawe.
Haya, chambueni chambueni jamani, haraka haraka hapo tupike. Leo shughuli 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 kula. Ndugu zangu, hii shughuli leo kinachotakiwa hapa, bwana harusi huwezi ukaoa hapa bila 500. Sitaki 100 wala sitaki 1000 wala 10,000. Sina shida na 10,000. Sina ziki hizo. Nataka 500. 500 idondoke, mizimu ikukubalie, ndoa uchukue jiko hapo, ndoa iendelee.
Babu harusi upati jiko hapo.
Shangazi hauna. Hauna shangazi wewe.
Usijali shangazi, nipo.
Kwa mila za kwetu shangazi ndio inabidi uwe juu, toe hiyo hela. Hapa bila hela.
Hii hapa shangazi.
Nataka 500, 500.
Si hii hapa shangazi, hii hapa.
Ukiwa na buku hiyo ya kwako. Hii 500. Wewe shangazi vipi?
Basi mjomba nipo. Mjomba nipo, mjomba nipo. Hii ndoa lazima iende sawa. 500 hii hapa. Mimi naamini tayari swala limeisha.
Hapo sasa jamani, bwana harusi unaweza ukaendelea na mambo mengine ya kupata jiko kwa siku ya leo. Hapo mimi buheri wa buheri. Malaika wa heri wote leo watakusimamia na leo mizimu yote itakuwa na wewe kuanzia dakika hii mpaka muda mtakaoendelea na maisha yenu inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo ipitishwe.
Mwanamke gani wa kuoa huyo? Katika mwanamke naye anatoka. Jana ume lenyewe inaonekana shangingi afu hata sioni kama kuna mwanamke wa kuoa pale. Kwanza sidhani kama hiyo ndoa yenyewe itakaa. Anawambea wanafiki wanafiki nyuku nyuku nyuku.
Jamani, shangwe sio shangwe? Jamani, raha sio raha?
Shangwe!
Mjomba kachukuliwa hajachukuliwa?
Raha! Ai, kashaenda huyo.
Basi tufurahie. Tupige mwemwere mwemwere jamani. Raha iliyoje, mjomba anaondoka sasa.
Shangazi huyo wapi shangazi?
Hauna wivu.
Chukua jiko lenyewe
Utaoa lini babu?
wewe umeoa lini?
Kesho.
Jamani, shangwe shangwe. Shangwe sio shangwe? Shangwe sio shangwe jamani? Basi tusherekee jamani. Mjomba wangu leo anachukuliwa, tusherekee jamani.
Kabisa.
Tusherekee.
Halo.
Niambie shogangu.
Kwema. Kama siku. Shoga yangu nikwambie. Mwenzangu, si unajua mwanangu yule kaposwa? Napata miezi 6 sasa hivi. Ndo ghafla kaleta.
Ehe.
Kaleta hela na tayari anataka kufunga ndoa.
We.
Sasa basi, kwa sababu ni kitu cha ghafla shoga yangu. Nakuomba. Yaani uje haraka sana leo leo. Si una ile simu yako kubwa ile ya touch.
Simu ninayo.
Ehe. Sasa ndo uje sasa hivi, shughuli inaendelea. Ili tupate nini? Tupate hata kumbukumbu shoga yangu. Njoo maya, njoo shoga yangu. Haraka basi.
Basi sawa, nakuja sasa hivi. Dakika 5 nyingi hapo naingia. Haya poa.
Asante Mungu.
Mchele tayari huu, panapo mafuta tena panapo nini wengine tukabandike.
Bwana yenyewe ndo huyu. Huyu mume wangu. Huyu mimi mume wangu. Ina maana wewe milioni 1 ndio kukununulia simu ndio umekuja kutolea mahari.
Toba, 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 toba.
Yaani leo mimi
Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven go away, we only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not?
Let us die young, let us live for.